Na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ameahidi mabadiliko ya kiuchumi ikiwa atachaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Raila ambaye alipeleka kampeni yake huko Lodwar, kaunti ya Turkana, alisema ajenda yake kuu ikiwa atachaguliwa kama kiongozi wa taifa itakuwa kufufua sekta ya viwanda na kufanya Kenya kuwa taifa la utengenezaji bidhaa, hivyo kubuni nafasi za ajira. Aidha, amesema mikakati yake itaangazia kilimo kwa nia ya kukabiliana na hali ya kiangazi cha mara kwa mara na kuliwezesha taifa kujitosheleza kwa chakula. Kuhusu ufisadi, kiongozi wa upinzani amesema atahakikisha mianya inayotumiwa na waporaji itazibwa ili kuzuia wizi wa mali ya umma.
Safari imeanza hapa Lodwar ya kwenda State House. Sasa sisi Waturkana lazima tuwe gangari.
Hakuna chakula. Kila mara wanahangaika, wanaleta ati ile relief food ya kugawia watu ili hapa na pale. Tunasema kuna njia nyingine ya kufanya hiyo. Hiyo pesa ikiwa kama iko kwa hazina ya serikali, tunaweza kutoa zaidi ya hata 6,000 hiyo. Mimi nasema ikiwa hiyo pesa iko kwa mfuko ya watu binafsi, iko pale ambayo inatakikana iwe, tutahakikisha kwamba tumeziba hizo mianya pale ambayo hao watu wanaiba pesa ya watu.